Is Comfort Aviko. I am a Foreign Service Officer, grade 5, that is Second Secretary at the Uganda High Commission, Dar es Salaam. Right now, I am the Chargé d'Affaires, that is representing the High Commissioner, His Excellency Ambassador Colonel Retired Fred Mwesigye. So that is our balozi. Mimi ni wakilishi wa balozi. Today is a very big event. This event is to bring together the Ugandan community in the United Republic of Tanzania, together with the Ubalozi wa Uganda, the High Commission of the Republic of Uganda in the United Republic of Tanzania. Uganda is marking 62 years in independence because it got its independence on the 9th of October, 1962. So we are marking this week the 62 years. But today we have decided to make it earlier to give our community and the rest of the Tanzanians who are here with us to come together and have a feel of coming together to celebrate. We started it with the fitness, the running, the 2.5 kilometer run, and the 5 kilometers to stay fit because exercise is part of our life. So we have to stay fit. We also have a booth for checking the body to see if you are physically fit. So today is very remarkable. We have come together before the real independence that will be celebrated on the 9th of October, 2024 in Kampala, the capital of the Republic of Uganda. So you are all most welcome. We are giving back to our community. We want them to feel that we are one. Uganda and Tanzania, tuko pamoja. Uganda and Tanzania, we are brothers and sisters before even the time of independence, and after independence, we have been moving together as sisters and brothers. So as sisterly countries, we have a lot of relationship, good working relationship. So when Uganda is celebrating, Tanzania is very happy. When Tanzania is celebrating, Uganda is also very happy. So we are one people in the United Republic of Tanzania here, and also East African community. So we look at ourselves as Africans. We have a lot in common right from the time of independence, because Tanzania, United Republic of Tanzania, contributed towards the liberation of Uganda. It's a milestone in the history. So we always celebrate and we always invite the veterans from United Republic of Tanzania who contributed to the liberation of Uganda to attain its independence. Likewise, we have borders. We have borders that unite us. So people have a lot of trade. They have a lot of, there's a lot of investment. We have come a long way. Also, there's peace and security between the two countries.
Jina naitwa Peter Kahwa ambaye mimi ndo mwenyekiti wa Ugandans ambaye wanaoishi na kufanya kazi hapo Tanzania. Nimefurahi leo tuko kwenye celebrations za sikukuu ambayo tangu tumepata uhuru Uganda. Ni kitu kizuri ambao kina umoja fulani ambao tunaupata sisi kama Uganda ambao tunaishi Tanzania. Tumeona mengi tulipotoka huko na hapo tumeishia. Tuko vizuri na tunaomba pia maendeleo yaendelee kuwa yanakuwa hapo hivi tuwe vizuri na ule umoja ambao upo wakati wa Uganda na Tanzania uendelee kuwepo, tuendelee kuishi vizuri kwa amani kama hizi nchi mbili na East Africa. Hapo kwanza nishukuru Rais wa awamu ya Tanzania, President Dr. Mama Samia Suluhu, kwa sababu kuna umoja. Ameonyesha sana ushirikiano wakati wa nchi na nchi ya Uganda na Waganda wote. Sioni kama kuna shida yote tunaipata sisi kama Waganda kuishi Tanzania. Tumeishi vizuri, tunaendelea kuishi vizuri, tuna umoja, tunashirikiana vizuri. Alafu naomba huu ushirikiano uendelee kuwepo wakati, alafu wana mengi, najua wana mengi kwa hizi nchi mbili, viongozi, rais wa Uganda na wa Tanzania wakiendelea kuwa pamoja na kushirikiana, alafu na Kutuandalia mengi sisi kama Waganda ambao wanaishi hapa, hata na Watanzania ambao wanaishi Uganda. Kwa mfano ukiona kama kwenye elimu tumetoka mbali, kuna Waganda wamekuja wanasoma hapo Tanzania, tumeweza kuwekeza hapo Tanzania, kuna biashara tunazozifanya kwa nchi zote mbili bila shida yoyote. Kwa hiyo naomba ushirikiano huu uendelee kuwepo.
Sana kwa siku ya leo kuweza kuwa mmoja wa washiriki wa mbio hapa Dar es Salaam ambazo zilianza takriban saa 12:30 katika jiji la Dar es Salaam, zikianza katika ubalozi wa Uganda, zikaenda mpaka kupita Senda Bridge, kupitia Aga Khan na kuzunguka na kurudi hapa, na ni mbio za kusherekea miaka 62 ya uhuru wa nchi ya Uganda. Sasa mimi kama Askofu Mukasa, mimi nimeshiriki asubuhi ya leo kukimbia pamoja na wengine ambao wamekuwepo hapa, tukiweka hata viungo vyetu vizuri katika zoezi la asubuhi. Katika miaka 62 mambo mengi yametendeka katika hizi nchi mbili kati ya Uganda na Tanzania, na sasa hivi kuna mahusiano makubwa sana. Mwaka 79 palikuwepo na vurugu kidogo hapa, hizo zimeshapita kwa kuwa hata kizazi ambacho kwa sasa hivi hakijui kulikuwa na nini mwaka 77 mpaka 79 hapo. Kwa hivyo tuongee yanayoanzia kuanzia mwaka 80 kuja juu kwamba uchumi katika hizi nchi mbili, mahusiano, elimu, Watanzania wengi wamesoma Uganda, wafanyabiashara wengi wako Uganda wanafanya biashara, Waganda wako hapa Tanzania. Kwa hivyo mahusiano yamekuwa mazuri sana kibiashara, kielimu na kimahusiano. Waganda wengi wameoa Tanzania, Watanzania wameoa Uganda. Kwa hivyo kuna undugu ambao unaeleweka mpaka sasa hivi. Mimi kama kiongozi wa dini naweza nikasema tu kwamba kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania haina dini, kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba tuendelee kuishi katika umoja na mshikamano, kuelewana na kuheshimiana katika masuala mbalimbali, na pia kuendeleza nchi zetu, kwa kuwa sisi ni ndugu, wote ni ndugu hapa. Kwa hivyo tukishirikiana kwa pamoja, kila mmoja akitoa kila alicho nacho, anaweza akafanyika msaada mkubwa kwa mwenzake.
Majina naitwa David Ochieng, mtaalamu wa maabara mstaafu, niko hapa Tanzania. Miaka 62 ya uhuru wa Uganda, kwanza ilikuwa siku moja muhimu sana, sababu kwa maisha yangu mimi nilikuwepo pale Kololo Airstrip. Siku hiyo hiyo bendera ya Waingereza ikiteremshwa na bendera ya Uganda ikipandishwa. Tulitoka shuleni Budo Junior School, tulikuwa tunakaa tu pale karibu na Kololo Airstrip. Baba yangu ni marehemu Daudi Ochieng. Kwa hivyo sio mbali, tulitembea tu kwa mguu tukaja pale airstrip kushuhudia kilichokuwa kinafanyika. Na kweli miaka 62 tumetoka mbali, na niliona kila kitu. Na leo wakati tunatimiza hiyo miaka 62 nina furaha sana ni kwamba tukio hii ambao leo tumefanya hapa Tanzania ya kukumbuka hiyo miaka 62, nimefurahi sana. Nimefurahi kutembea na ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu Waganda ambao wako hapa. Wengine walikuwa wanataka nitembee kilomita sijui mbili, mimi mbili kwangu mimi naona ni chache sana. Lakini kulingana na kipimo ambao nimekuwa natumia, nimetimiza au nimezunguka kilomita 7.7. Nimeona mengi yamefanyika katika nchi yetu, pamoja na kuwa naishi hapa Tanzania ambao tuna ushirikiano mzuri sisi wana East Africa. Kwa kweli Uganda kwa sasa hivi imepiga hatua sana kupitia uongozi wa rais wetu Museveni, na nashukuru sana, namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, namuombea mama yetu Mama Samia, Mungu aendelee kumtumikia vizuri ili aweze kulinda uhuru wetu sisi wote wana East Africa. Mimi nimefurahi sana kwa tukio ya leo kwamba kwa kweli mimi mbali na kuwa na Umri wengine wanasema, mimi nikisema mimi nina miaka 72, lakini wanasema hapana, wewe unatudanganya, lakini mimi nina miaka 72. Kwa hivyo tukio iliyokuwa pale Kololo Airstrip nilishuhudia mimi mwenyewe na macho yangu, na kwa kweli mimi siwezi kusema yote, lakini kama mnavyoona maendeleo ambayo yanaendelea kule sasa, kuna mafuta ambayo yameanza kuchimbwa huko, ambao kuna ushirikiano mzuri na Tanzania kwenye upande wa afya. Mimi ni mtaalamu wa maabara, kwa hivyo wakati nilikuwa bado kazini nilipata na fursa ya kuzunguka nchini Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, ili kwenda kusaidia wenzetu katika fani yetu ya maabara. Na kuna vitu vingi ambao kwa kweli mimi siwezi kuvitaja, lakini maendeleo yako makubwa sana. Tanzania kwa kweli sio kwamba ni marafiki, ni zaidi ya marafiki. Ni zaidi ya marafiki. Sababu mimi asilimia nafikiri 75 ya familia yangu ni Watanzania. Sio kwamba ni nani, Kwa hivyo ni zaidi, uhusiano wetu ni zaidi ya hapo. Na naomba tu huu uhusiano uendelee kuwepo, uendelee kuwa na iwe imara zaidi. Anaombea marais wetu hao wawili maisha marefu, Mungu awalinde, awabariki, awape nguvu na awape hekima ili waweze kutuongoza katika maisha yetu ambayo sisi wengine iliyobaki na wengine, ili tuweze kukaa kama ndugu, marafiki.
Kwa majina naitwa Diana Nalugya. Ni mweka hazina wa chama chetu cha Ugandans Living in Tanzania. Sisi kama wanawake tumeamua kuwa sehemu ya tukio hili. Tumeamua kuwa sehemu ya tukio hili ya mazoezi ili tuimarishe miili yetu. Mazoezi ni mazuri sana kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke yani kila wakati yuko katika hali za kukimbia, kufanya hiki na hiki, kuimarisha nyumbani, kutunza watoto, kuwalea nyumbani. Kwa hiyo yani mwanamke asipokuwa fit, hata nyumba yenyewe itakuwa ina matatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mwanamke awe sehemu ya mazoezi. Na hii naomba yani kila mwanamke alipo aitumie kama yani kazi ya kila siku, kama unavyofanya mapishi nyumbani, kama unavyofanya kudeki nyumbani. Mazoezi ni muhimu sana kwa afya yetu. Mimi naona kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa nchi yetu ya Uganda miaka 62 ni kushirikiana, ushirikiano mzuri kwa nchi hizi za East Africa. Yaani nimeona kwamba yani nchi hizi tatu na nyingine ambazo zimejiunga na East Africa baadaye, kumekuwepo ushirikiano mzuri tangu miaka 62 ya independence. Katika kushirikiana miaka 62 ya uhuru wa Uganda, mimi kwanza naomba nimshukuru President Yoweri Kaguta Museveni, rais wetu, kwa jinsi alivyoendesha nchi yetu vizuri. Kwa kweli amejitoa sana. Ndani ya kipindi ambacho ametuongoza, sijawahi kuona rais mzuri kama Mzee Museveni. Kwa hiyo namshukuru sana, tunamshukuru sana kwa jinsi alivyo the way he led us, he has led us throughout these more than 38 years. Na sijaona kuona yani rais ambaye ametuendesha vizuri kuwa na uhuru, sababu previously we have had a lot of ups and downs. Lakini in the reign of President Yoweri Museveni, Uganda has had peace. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaomba Mungu amlinde.
We needed to start sensitizing the East Africans about these expos, okay? So that we want to plan ahead so that we see more companies coming together, so that we see many companies signing MOUs and partnerships during those expos. They want to work toward that. Chambers of Commerce. I saw Chamber of Commerce, of Women Chamber of Commerce. I saw Youth Chamber of Commerce, which was very encouraging. In Uganda, we don't have actually come together in partnerships.
To grow their businesses. Yes.
Are you a couple, family, or group looking for a cool, serene atmosphere at the adequate venue for a day out for the best in entertainment and leisure? Kelly's Travelers Inn is here for you. Kelly's Travelers Inn is located at Kubiri in Nama Sub-County, Mukono District, 3 miles from the heart of Mukono along Mukono Kayunga Road, just 17 miles from Meta Golf Club and only 26 miles from Uganda Golf Club in Kampala. Kelly's Travelers Inn offers the best choice for revelers looking for undisturbed peace, quiet, and rest. Get the rare opportunity to taste the feel of Uganda's traditional dishes, Orient, European, and other delicacies prepared by the best chefs. Our accommodation rates are among the best in town and designed to suit our clients' purse with the prime objective of attraction for a second visit. We accept online bookings for accommodation, specially organized meals conforming to your choice of dishes, parties including birthdays, weddings, get-togethers, graduation, and others. Don't hesitate to come and try our history-making hospitality, bed and breakfast, dinner, DSTV and free Wi-Fi, single and twin rooms meeting your preference. Kelly's Travelers Inn has a specially designed format to offer you a hideout in the city sensation and at the same time giving you comfort that ensures privacy away from the hustle and bustle of town.
Oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero ki mw'oyinza otwala omwana wo omwaka guno? Nsonga ki ekyakulemesezza? School fees baakusabye nnyingi, olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye. Nandi ky'onoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone. Ekyokuddamu si kirala, ly'essomero lya Prudence Junior School Empoma Mukono. Lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'Ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu, ate nga lirina abasomesa abakugu ddala. Ebyokwerinda ku ssomero biri gguluggulu, ebyentambula babikolako anti emmotoka ezitambuza abaana weeziri. Essomero lya day ne boarding, nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso awo ku ssomero. Liwandiisa abayizi okuva ku daycare, nursery paka ku P7. Ebisale birungi ddala, ng'abaana abava ewaka basasula 30,000 gokka, ng'ate bo ab'ekisulo basasula 60,000 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu. Gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo, kuba ku 070 1 29 92 38 oba 0773 00 62 21. Prudence Junior School, tuwe omwana wo tumusomese, togenda kwejjusa.
Our dear parents, thank you for paying us school fees, and we still need your support because education is the key. May God bless you